I mean, yeah. It's not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na ugrind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori, nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti dai hasara. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Panda nganya juu inaenda speed, enda kwa church juu na feel sin, pendeza mbogi ndio uweze fit in, hanya mudenge ndio uweze mukis. Kubonga ni biashara, sauti itaki hasara. Ngori, nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai panda ganja ni rotejo. Wah! Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Jua ni kiatu ileta meal. Cheka ulibakisha nyongi. Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Ngori, nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Menger.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Wa?
Ni aje wase Alberto hapa Maisha States. Sijui kama mnaniona ni chape light ama ni dim kidogo, blue light. Tuko hapa kwa Peter hapa, loadiwa load ya kwanza, naenda place inaitwa Steiger Lake Lane. Tuko hii PT ya kawaida itwanga Lindquist. Actually the actual name ni WM Mueller. WM Mueller, Jerumani. WL Mueller Lindquist Pete. So nachukua load ya kwanza hapa sand, naenda kwa job site. Leo mazee kuna test of baridi. Angalia degrees, angalia. Tuko -3 for the first time since sijui lini. Itakuwa 0 by 9 a.m. So tuko freezing vibaya sana. Unaona? -3. Lakini ndio hivyo bana. So job inaendelea kama kawaida. So nachukua load yangu ya kwanza hapa hivi. Acha niongeze hiyo. Tuniambie ni how many tons? 19.1. Sawa. Alafu tunaanza mwendo mdogo mdogo. Tuende basi. So naingia hiyo Steiger Lake, Steiger Lake. Sijakuwa hiyo job for a while, sijui kama ni 2 3 weeks. Pale man nilikuwa na van juzi juzi van. Kumbuka ile story ya van pale, hiyo job ndio hiyo job basi. I think wanamaliza maliza finishing touches juu tunaingia sasa hii msimu wa baridi. Hii truck inangoja kuloadiwa hapa hivi. International. Oh, ni kampuni yayo WM Mueller and Sons, Mr. and Sons. Hii ni PT hapa hivi. Hapa ni mahali na sand, pia kuna sand huko hivyo. So ameinvest sana na hii story. Tena nizime hii light. Oh, red. Ooh. Pate, pate. Sijui kama mnaniona bado. Ndio giza inaishaisha by the way saa hii, so still kuna giza kiasi. Sijui inakaaje anyway. Truck inasema freezing conditions, ice is possible. Unaona? So tumeanza hapa asubuhi load ya kwanza. Nasema nini msee? Sijui nasema nini.
Load ya kwanza leo. So Kwame alitangaje session later rides and vibes, riding and vibes. Kitu kaa hiyo sijui. Sijui ni nini hiyo anyway. So niingia hapa kwa Rumbles. Eh, mazee nachukia hizi ma Rumbles bana.
Hi, good morning. It's for Minga, jet number 2043.
Huyu ni yule dere wangu yule. Akona mtu mwingine saa hii. Eh, Muethiopia. Msikia hiyo accent. Hiyo chelewa hadi aje. Ah. Hii ni clean clean nini? Fa clean mataya before tuingie baro. Oh my goodness. Rumbles. Niwasha light. Kamezima light juu sitaki kuchoma huyo msee. Panda mlima toke kwa pit. We are living, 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 living. So hapa naingia road hapa hivi. Simama hapa hivi kwanza. Make sure tuko clear. Niangushe maaxle. Twende kazi. Sasa tumeingia road basi sasa. Hii ni trip ya kwanza. Sijui kama mnaona hiyo mist, kuna fog. Ni fog ama mist? Fog, foggy, very foggy. Kuna river hapa chini. Acha nifunge dirisha. So hope mnarecord kila mahali au na record. So leo tuongea juu ya nini leo? Ah, sijui hata topic gani. Nasema hivi kuna unajua kuna ile time ile msee aki grow up unakuwa mtoi, alafu unakuwa 12, unamaliza high school nini, middle school, itongaje middle school, class 8. Hapa itongaje middle school. Elementary 1 2 3 4, alafu middle school 5 6 7 8, alafu high school 9 10 11 12. Hiyo ndio system ya hapa States. Mnaelewa kile nasema anyway. So ukishamaliza middle school unaingia high school. Ukishamaliza high school hivi, maybe hapa US watu waanza job kama when you're like maybe 16, uko maybe 10th grade, which is form 2 hivi, unaanza job. Hizi ma McDonald's hivi una so ukishaanza kudo job una realize, hey, I have to pay taxes. Wow. I have to do this, I have to do that. Inakuwa, hey, manze nianze, kumekuwa kunoma nianze, kwani niaje tena? Nikafikiri labda hapa kuna tuko poa, mbona tena ma taxes tena? So that's the first time I realize kuwa adult. Alafu unaweza kujua how much money you make, how broke you are, how you can afford anything. Unaweza kurealize kama wewe ni mwerevu, kama una mind, una realize I've been living under my parents' expenses for the longest time. No, your bills have been paid, full provided. So umeanza kuwa mtu adult. So even when you think as an adult, una realize sometimes wewe ni mtoi bado. Unaona, kasi kama mimi kifikiria, if you ask me when I was 19, was I a child or an adult? Mimi nakwambia I was a fully grown adult. That's what I would tell you, me. I was a fully grown adult. Is that really true? But you can use sahi what I was thinking when I was 19, nakwambia, I was still a child. No, no. Hiyo ni kitu yani kwa hivyo, so ile experience sasa. So once unaweza kurealize you're broke, you're actually broke. No, una realize hivyo, I'm very broke. Hapo sasa unaweza kutake life seriously. Una, hey, nafaa nitafute job, nianze stories zingine, nikuwe poa kila kitu. Unaona? Once umerealize hivyo, that's what happens. So watu wengi, isa ndio ile point yangu ya leo. Watu wengi I'll get their 19-year old experience at 25. Wengine at 30. Wengine at 36 or 35. Wengine at, mimi naongea 36 juu ni mimi, huyu ni mimi. Ama 32 sijui. So mimi nimekam States kama niko 27, 28 hapo. Sikumbukangi poa by the way. I think niko 28 ama 27, something like that. Tuseme 28 to the nearest 10. I was 28 when I came here. So basically, I experienced my 18-year-old experience when I was 28. Ilikuwa 10 years too late. Unaona hivyo sasa? Nikarealize I don't have money, I have to start my own life from scratch. Sina hao, sina ene. I'm pushing almost 30, third floor. Hata sijui ka niko broke, nafanya job za ujinga ujinga.
I was new in America though. Unaona? I was very new. So by the time nimeweza kuwa adult, kurealize I have to pay my own bills, I have to make my own way, nilikuwa 36. 36. Na imagine, sasa ndio mtoi wangu anazaliwa, huyu mtoi huyu mbigi, 36. So nilichelewa sana kuwa na watoi. Kuna watu wako na watoi 25, hao kuna bahati. By now kama mimi sasa washa retire, watoi washafika high school, washamaliza. Wasema za kurudi back to ile life ya kuwa single. Umeona? Acha nitoe kofia. Hiyo ni toa mfeel kama niko congested in a way nikivaa kofia. Anyway, ndio hiyo basi. Nikana lose balance. So kuna wase who experience hiyo 18 year old, 19 year old experience ya kurealize, hey, I'm on financial crisis at 35. Hiyo ni too late. At 40, hiyo ni too late. Unaona? Ikausha lose karibu 15 years of your life. Hujai do anything. You're broke at 40. That's a terrible mistake. Sababu most of your energy umespend kama uko young. That's why yoga poa kusikiza hizi ma podcast, to read books that help you with your finances. Kwa nini? Because utakuwa in a better place faster than kama ungengojea mpaka ufike ile time ile kisha umana, life imeumana. But again, ukisha realize hivyo you're 18 year old at 36 kama mimi, then you need to start playing catch up. Unaona? Catch up kila kitu. So hapo ndio mtu sasa magaje ni aje, I need to make money. I need to start investing for my future, for my retirement. Hapo sasa ina click. Kuna wase it never clicks mpaka ufike 40 ama 50, which is really terrible. Unaona? Umekuwa ukisema, yani ni kama una assume una coast along. Sababu ni hivi, if nobody teaches you nothing, if you don't learn anything from life, chances are every time you get money, default, what do you do? You spend money. Haujui kuna stories za kuinvest, haujui kuna stories za create assets, cash flowing, cash producing asset. You don't even know those things. They've never crossed through your mind. Nobody has ever told you nothing. Unajua tu, when I make money, I spend money. That's it. Unaona? Haujui kuna vile unaweza chukua hiyo $100 uweke mahali, you get 4% every month. You don't know nothing about nothing. Mwana, hiyo ndio story saa shida. So point yangu yoga hivi, sawa, unaweza kuwa you don't know nothing. Imagine hivi, unaishi kwa world kama usema, hiyo ndio example yangu. You live in a world that has a system of creating wealth. Alafu wewe ni spectator. How are you gonna win? Think about that. Sema okay, maybe analogy. Kuna world inacheza soccer, unaona? Everybody is a player. Angalia kitu moja. Ukiangalia kama tuseme Premier League, everybody who plays in the field ni millionaire. Everybody who's in the spectator huko juu kwa stands ndiye ana finance hawa wase kwa millionaire. Analogy. Angalia tu hivyo. Nime snap fingers. Juu hapo ita make sense. Everybody who plays soccer, hata NBA, any player in the NBA ni millionaire. Anybody who's watching the players play si millionaire. Hebu jiulize why. Okay, some of them are, but it's small percentage. No. Hiyo ni the best analogy. Which means if you live in a world of soccer ama sports, the best thing you can do is to get into the game. No. That's gonna make you successful. Kama kuna history ya credit system. Do you know how credit system works? No, I don't know. Okay. Learn how to do it. Start playing the game. Si lazima ukue nini uanze kucheza soccer. You don't have to play soccer, by the way. Football, ni football. Nasema soccer, football. Naongea Americanized, whitewashed, Americanized. Sita soccer hapa hivi. Juu football ni American football. Doesn't make any sense anyway, but I get the point. Audience na appropriate. Kucheza football, naona football. So maze, try ukuwe wewe ndio uko ndani ya game unacheza. Sijasema ati uende uvae maboots, uende upige tizi, hapana. Itakuwa labda upinga tizi during the weekend. Hata sijui ni peleke wapi hii analogy, but that's the point. Understand this is how the world works. World you run na credit, by the way. It runs by credit. Naona? Wealth is built through credit. Understand hivyo. So it's up to you, it's upon you to understand this system inaworkaje. How do people leverage credit to accumulate wealth? Understand hiyo. Kuwa very keen. Alafu uone, how do I get myself to be in the game that only a few get to play? Sona. Ni kama ni soka. Nasema hivyo kama example.
Unaona? What gets you to be in that state that you're the one playing in the field? You're not only a spectator, you're a player too. Ama kama wewe si player, wewe ni coach, uko ndani ya field. Wewe ndio, yani you're the ones getting paid. You're the one creating the opportunity for people to play soccer, so the spectators pay you for that. Umeelewa? That's what I'm saying sasa. Hivyo ndio unafaa kuunderstand hivyo. Sababu ukiangalia kama history ya states, sijui kama ni the whole world, when the bank system was established, I think in 1913 ama 1915, ile itonga Federal Reserve, ni kama Central Bank of Kenya, kitu kama hiyo ni Federal Reserve hapa hivi. Ilikuwa established na six bankers, six richest bankers by then. Hiyo ni kama 115 years ago, 2025, 2015, 1915, ona, to 2015, 20, 20, 110 years old, kitu kama hiyo, 110 years old ago. So Federal Reserve inafanyanga hivi: when you take $100, una deposit kwa bank. Before, when the whole thing started, ilikuwa hivi: if you deposit $100, the bank, what does the bank do? Inachukua $90, ina lend out. Naona it only keeps $100, yeah, $10, alafu ina lend out $90. That was then when it started. Then waka realize, wait a minute, we can get away with more. Waka switch rules, wakai 10x. Literally wali 10x. Kumbuka the first one ilikuwa nini? Unaweka so moja, $100, alafu wana lend $90. So the new system, 10x, unapatia $100, they lend out $900 from your $100. Donga fractional lending, meaning it's a system of credit. Sawa? So if the banks are doing it, which means they are creating money out of nothing. Naona yani, so in America by 2020, during the pandemic, wali change rules. Sahi hata si 90% anymore, ni 100%. So when you give the bank $100, wana 10x immediately, they lend out $1,000 from 100. That explains why kuna watu wako billionaire na wengine si billionaire. Naona hiyo story sasa. So mimi nakuuliza wewe, if everybody is playing soccer na wewe ni spectator, are you gaining or are you losing? Naona hivyo? From 2020, I'm not kidding, by the way, look it up. Look it up. Unapatia bank $100, ina lend $1,000 from your 100. Hawaogopi anymore. Meaning hiyo in terms of debt, hiyo 100 ina lose value. That's why sahi the most profitable currency in the world ni Bitcoin. Sababu Bitcoin ni blockchain, iko tight, huwezi itoa yani. It has more value than anything. Ina hold its value more than anything. That's why everybody's rushing for Bitcoin. Ubaya ziko limited resource. Naona? Unaweza buy a fraction of a fraction of a fraction kumake do. Wala wasi waliingia na pwani, wala walibuy a whole Bitcoin back then. Umeona sasa? Ili itakam kushift economy ya financing. Kwa sababu history ya fractional lending ime destroy currency completely. Juu if you're creating a, sijui nisemaje, a 10x percent, 1,000 ni a hundred, hata sijui ni percent gani by the way, ni kama 1000% from 100. 10%, hata si 10%, ni 1000% ama ni 100% from 100. That's very weird. No. Hii ni debt system. So lazima understand debt system. So how do you do? Una leverage debt to accumulate ama create wealth. Hiyo ndio system. Hii ni mtu ya kuimaster kila siku. That's why hapa kila siku kama joke. One day ndakuwa na apartment building, 60 units. Just like that. How am I going to do that? I don't know. I don't know. But I know. I know, but I don't know. I don't know how I'm going to get there, but I'm trying my best to understand system, how I can leverage your debt system to create wealth, step by step over time. Umeona? So that's how you create wealth. Hakuna siri ingine, by the way. So kusema ati wewe bado ndio sijui uko wapi, bado uko 18 year old, uko 37 ama uko 40, you still acting like an 18 year old. Wewe ni spectator, una watch football. Oh, Arsenal. Oh, Man U. Sijui timu gani? Chelsea, Chelsea. That girl Chelsea. Whatever that girl is. Chelsea ni jina ya madem. I mean, it's like you're losing out. So ndio msemaga hivyo sasa. Na kuna watu wengi muonanga hivyo, naongea na msee anarizo kama 19 year old ama 18 year old na ako sijui 36, ako 40, sijui ako 46. Shindwa msee wangu bana, utalearn hizi vitu lini bana? They don't teach you this in school. Hii ni kama ni ile acquired skill. Hata kuwa na skill ni poa, by the way. Juu sijui kama niliwa show ali karibu 3 weeks ago niko na do job na naona hii kampuni mfanyia broker. Itwa MBE, mwenye MBE kwa do job na yeye.
Nambringia mchanga na dump. Sijui kama ni record video huko, labda nipiga piga mapicha za fall. Ilikuwa 2 weeks ago. 2 weeks, tukae 2 weeks ago hivi. Sasa kamuuliza, "Oh, you've never retired?" Akasema, "No, I can't retire." Tukaongea tu, namuongelesha tu. Akasema, "I can't retire." Namuuliza, "Why?" "Oh, if I just stay at home and do nothing, I'm going to die early." Kamuuliza, "What do you mean by that?" So, "No, I mean I have to work." So siku hizi yu amka asubuhi aende tu mahali, ajipeleke tu mahali. So siku hizi because ni mdosi, amekuwa multimillionaire na ni mzae, ni kama ameretire technically. Yu amka, yu toka hao 9, anakam job 10 to 11 to 12 to 1 to 2, ana shut down. So he only works 4 hours every day. Imagine. Ame create his own employment that, yani, he's working not because he wants to, not because he has to, it's because he wants to because he keep busy. So anajitoa kwa hao Monday through Friday. So he works from 10 to 2 every day. What is he doing? Na hiyo job anafanya ni ile amebuy property mpya. He's trying to level the ground ya property. So mimi nambringia mchanga, alafu yeye anailevel. So anaendesha ile madoza. Ile nyua si nyuitanga plant operator. Sijui ni plant operator ama plant operator. Hiyo ndio jina yenyewe tumia sana hapa, hiyo sikianga plant operator. Which ni nyuitanga construction. No, hiyo tu ni equipment operation or something. You know how to use the equipment, ile bulldozer, grader, hizo equipment hizo. Unaona? That's what it is. Plant operator. That's what he does for 4 hours every day. That's it. Now, whatever he's working for, hiyo ni property amenunua. Anatry ku rehabilitate a level ground ndiye ajenge nyumba mpya, either I rent for a while ama aiuze tena, I get profit and move kwengine. Unaona? So he only works physically, ile physically kwa hiyo nini 4 hours a day. Unaona? Just to stay alive. Imagine. I feel too I did something. Maybe before I doing 10 hours before. Which is awesome. Imagine unalala mpaka 9. Juu mimi I'm gonna be honest with you. Mimi sijailala 8 hours. Mimi nalala 8 hours weekend. Unaona? Kawaida mimi averagely my sleeping hours ni 6 ama 5. 5 or 6 every day. Imagine. So nikilala 8 hours, hiyo musi ni kama mwili ni kama nimeget, yani nimekuwa revived. I never ever sleep 8 hours. Ever. I'm supposed to, but I never. Nimeingia home, watoi, blah blah blah, saa 4. Saa 4 imefika, tumelala saa 4 usingizi hapo imeingia 9, sasa ma 9 ndio bedtime. Sometimes nalala by 10, sometimes at 10:30 ama 11. So hiyo 10 11, 2 hours to midnight. By 4 nimeamka, niko macho. In 6 hours ama 5 hours saa zingine. Ama 5 and a half, sijui. So I don't really sleep. So imagine you flip table usemeaje, from now on I don't work these hours anymore. Now mu chapa mu work nini mu work, I only work how many hours? 4 hours a day. No. Na bado una make dough. You lose anything, you're still making money as usual. Nini awesome, awesome sauce. Awesome sauce. Ni American something awesome sauce. So, ketchup. Inakuwa ketchup au niona sijui. No, red hot. Awesome sauce. Hii ndio inamaanisha hivyo sasa. So jibu nimesema awesome sauce imenikumbusha story fulani hivi. Anyway, ndio hiyo story basi. So story ya kwa awareness ni poa sana. Usikuwe 18 year old na uko 40. You're too late. Naona? Naona 18 until I die. Hapana. Yeah, be 18 till I die health wise, body wise, lakini your mind should be una learn, una acquire skills. Now by then you're never too late. You could be 30, ume lose kama 12 years of your life already, uunderstand hizi ma concept na mabooks na kila kitu, understand how the world works, alafu uanze kama uko 30, by 40 usha retire. No. It's never too late. That's the thing. It's never too late. Never, ever too late. You might think you're late, but you're not. The thing ile ukianza, if you just start. Sababu kuna wase unaambia mazee do hivi na hivi na hivi, anakupatia a bucket list of excuses. Oh, unajua kuna hii na kuna ile na kuna ile na hii na kufanya hii na ile na ile na hii na ile. So musamanga, stop making excuses, mse. Just do the thing you're supposed to do. Do it. No. Wacha ku waste time. Just do it. Do it. Story mob achana naye. But I realize kuna wase wengine hata hiyo kudo ni hard kwao. Lazima uanze kumconvince. Sasa how can I, if you are doubting yourself, wewe una doubt, do you expect me, a stranger outside, kuconvince ufanye kitu? I can't. Ni musema the best thing ile, afadhali you start the thing, you lose ama you fail, but ushaanza, hiyo failure itakumotivate ku make it right. Unaona? Sijui, I don't know what to say. Kasa nikiambia msee ni aje, enda ununue truck uanze business.
Aseme, "Oh, unajua niko na hii, niko na ile, niko na ile." Sawa, you can tell me all the bucket list of excuses why you can't buy a truck. Oh, maintenance ni hard, tire ni hivi, oh, sijui nini nini, insurance nini nini nini. Okay, sawa. Afadhali buy your truck. Alafu semeaje? Niambie tire ni expensive after usha buy truck. Kwa sababu what you're doing kama huja buy truck na unasema unaanza kujidiscourage, is like you're already talking yourself out of doing the thing you're supposed to do anyway. Na since when did somebody succeed by doing nothing? Kusema kweli kabisa. Kuna wale wapata bahati, naona. Kuna wale wapata bahati. You're just lucky. Sijui niingiaje ama nimepotea hapa, hata sijui. Hii ni first day anyway. Ni mwana madito hapo, labda nafaa kuingilia huko. But kuna wale so succeed bahati bahati tu, labda ulikuwa unafanya hii lottery whatever, alafu boom boom unakuwa na do, alafu unaanza kuwin. Unaona? Alafu unashindwa what happened. Kuna wale say hiyo happen hivyo. Job site ndio hii. So how do I get in? How do I get in? Ama wameingilia ile side ingine. Kuna wakitoka na hapa hivi. Shafika job site wase. So tamaliza hii story hapa bana. Sijui kama narudi kwa pit. Hata tuone, hata tuone. If I know what I'm doing, tuendelea video kurudi kwa pit pole pole, nishamwaga hii nini. So amefunga ama nini? Oh damn. What did I do? What did I do? Kumefungwa hapa hivi. So lazima nigeuke hapa. Nda back up mdogo mdogo. Niko road hapa bana. Naona wasee wanaingilia, sijui wanaingilia wapi. Nilijua nitapotea hapa leo. I knew it. It's Tiger Lake Lane. Wamefunga hii baro ni kama wanachimba hiyo through sasa. So nafaa kwenda hiyo side ingine. So ile musema hivyo by the way, unajua ni ile inafaa ujue tu exactly where you are. Mwini ulize. Are we getting into the job site? Ningefuata mtu. Huyo ni Minga. Ah. Mesema niingilie. Okay, wacha niangalie hiyo ni vizuri tena. Ilikuwa sema Highway 5 to Stiger Lake Lane. Okay, head west towards county. Okay, sawa. I missed something. So na nimekuwa too familiar. Ile place niona hizo masigns za construction ningeingilia huko nilisahau kabisa. Sasa kuna ona speed ni aje? Ah, morning traffic imenishika. Kuna media na hapa, alafu kuna gari moja inakuja, alafu kuna gari moja bigi. Naanza kuturn tu mdogo mdogo, ningoje. Ngoje wapite kwanza, alafu niingie hapo. Nilimiss hiyo turn. Nimeona sasa akitoka sijui aliingiaje. Hiyo ndio shida sasa. Oh, mtu anaingia hapa kumbe, sikuwa najua. So ndio wale pale Stiger Lake, go west. Nilimiss hiyo turn vibaya sana.
Barabara imekuwa na construction since the beginning of the season. I think ilianza last year, mdogo mdogo tu last year. Alafu ikashika this year yote, alafu tumekaa hapa mazee sijui the whole season. Sasa ma detour Stiger Lake hapa hivi nafaa kuingilia. Ni hapa kweli ama ni nini? Hapa. I think so. I think so, sijui. Aha, ni hapa hivi. Tutaona, nita figure out. Sasa na clean baro. Check hiyo mashine ya iko na brush. Ina clean baro. Road closed ahead. So ni turn hapa hivi. Hii ndio saa nilimiss. Baadaye wasee naona kama namaliza vida. Tuacha tuone vile kunaenda. Nikifigure out hiyo place, hakuna haja niweke hapa hivi tunazunguka zunguka tu. Inakuwa distracted. I'm supposed to be working. Na mimi niko busy na niko vida hapa hivi. Construction ahead, please drive slowly. Okay, sasa. Oh, barua shafungua already. Nasema head west on Stiger Lake Lane. So niko Stiger Lake Lane west. Nifungue diro kidogo. Sisikii kitu hapa. Wanangojea. Ama wacha nifanye hivi, wacha nimalize vida hapa hivi mazee. Ama vipi? Juu labda itakuwa sijui sana do nini kabisa. Tumalize vida hapa, tutaendelea kirudi maybe. Naona bahati mbaya. Tuende. Hata sijui. Na msaki enda hivi naweza mfuata. Hebu tuone. Sema tufuate huyu msee. Sema tuingie Stiger Lake, tuende west. Hiyo na turn. Alafu nitoe hizo ma axle niinue bana. Sijui kama nimeingia place. Umeona watu wakidump wakitoka. Lakini I don't know how they did that. Hii barabara imeisha bana. Huh? The future of hii barabara. Ame hold breath. Anashinda, oh, msa atanipita kweli ama nini? Ala, hii barabara kumbe imeisha, hata sikuwa najua bana. Hapa tumechapa job yani. Wamaliza already. Sikuwa najua. Cheki barabara ishaisha already. Hii construction inakuwa weird sana. Tuone how far inaenda. Ni poa na record pia. Nakwambia wife, ama labda anajua, sijui. Niambie, remember the road you're working on? Yep. It's done already. Really? Like, yeah, it's done already. Nilikuwa na hawa say. Labda tutatoboa. I think tutatoboa. Juu msa alikuwa mbele yangu. Alikuwa nyuma yangu actually, nyuma yangu. So kama nifika hapa mbele yangu mazee, mimi ndo nimepotea. I'm lost. Hiyo gari iko mbele, huyu ndio alikuwa dere wangu last year. Alikuwa drive hiyo msee, akasikia mimi nalipanga poa kuliko wase wengine, akakama akaduna job na mimi. So tuende. Masharo. Louis, sijamuona for a while. Louis. Truck yake na msee aitwa TI zinafanana. Anyway, so ndio hivyo bana wasema mazee. Hiyo mindset ni muhimu sana hiyo. Kwa na hiyo mindset. Hiyo mindset ya angalia vile world ina work, alafu work. Yaani Juaje? Chanuka, chanuka. Jua system inaendangaje. Kama uko place hata huoni system mazee, what does that mean? Inabidi nafaa uadjust. I don't know what to tell you. No. Inabidi you need to adjust how you do things. Hapa kuna daycare by the way. Kuna watu wana drop you huku. That's why unachikiza hao ni maparo wanataka ku drop off their kids. Oh, it looks good mazee. Hey, cheki. Wataka roundabout hapa manini? Kai ina roundabout. Yeah, I think itakuwa roundabout hapa. Unaona kama kuna hii katikati hapa, alafu kuna hiyo island itakuwa round hapa. Hey, hizi magari ni mob. Anza kuogopa kidogo. Sasa amezeeka ni aje? Huyo alikuwa dere wangu last year. Okay, acha nido kila amedo. I don't know what we are doing, but I guess we're backing up. I guess. Asa waga channel 10 ama sijui. Wana create roundabout hapo ski. Hivi hivi hivi. Tumalize video ama nini? Hata sijui. Wacha tumalize video bana wase. Sasa azee tutaendelea hii story baadaye basi. Thanks for watching. See you on the next one. Peace. I'm out.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara.